Hello, mambo vipi Afrika, mambo vipi Afrika Mashariki na Kati, mambo vipi Tanzania, mambo vipi wapenzi na wadau wa mchezo wa mpira wa miguu. Bwana, tumekutana hapa wakati mwingine ligi imemalizika, sasa hivi ni kipindi cha kuenjoy. Tuko bwana na master Gharib Mzinga, mtu bingwa kabisa.
Yes.
Bwana Gharib, tupo katika kipindi cha kutazama mastori ya usajili na stori ambazo zimenifikia, naamini na wewe kwenye dawati lako pia zimekufikia kwa upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, wanamuinda mchezaji Khadim Diaw.
Yeah. Yeah.
Huyu mchezaji mimi nataka uniambie ni mchezaji wa kaliba gani, lakini pia ni kweli Simba wameonyesha nia ya kuhitaji huduma yake kuelekea msimu ujao kwa ajili ya kuboresha kikosi chao?
Yes, hizo taarifa mimi zipo katika mkono wangu, zipo mezani kwangu, na kubwa zaidi ni Simba kujiwinda na msimu ujao. Misimu ijayo ya ndani, misimu ijayo ya kimataifa. Khadim Diaw ni fullback wa kushoto wa Al Hilal ya Sudan, lakini yeye ni raia wa Mauritania. Khadim Diaw, Simba anahitaji kuongeza fullback mwingine wa kushoto kwa sababu wanaye Mohamed Hussein Zimbwe ambaye kimsingi mkataba wake umemalizika na klabu, hivyo hawajui hatima yake, kitu gani kitatokea. Wana confidence kwa sababu wao ndo wanamshikilia so far, na tayari amesha maliza mkataba mara kadhaa na wakarenew mkataba wake. Kwa hiyo wanataka kumwongezea mkataba, hawako tayari kumwacha aondoke. Lakini Mohamed Hussein yupo katika rada ya timu nyingi za ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sawa. Hawajui kama watakuwa naye au hawatakuwa naye, lakini hata kama watakuwa naye, yes, hata kama watasalia naye Mohamed Hussein, wanataka kuongeza ubora katika upande huo wa kushoto.
Wako dilema.
Ikumbukwe upande huo wa kushoto kwa Simba, alternative ya Mohamed Hussein ni Valentin Nouma, fullback ambao amemtoa Saint Eloi Lupopo ya DR Congo. Yuko pale lakini ameshindwa kumchallenge Mohamed Hussein moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo wanahitaji mtu mwenye kaliba ya kuweza kumpa changamoto kubwa zaidi Mohamed Hussein na pengine kupoteza ile nafasi ambayo anacheza pale kwa profile yake.
Ndio, kwa profile yake Diao anaweza kuja kumchallenge kwa sababu tunaona Valentin Nouma akitokea kule Lupopo, lakini akicheza na national team ya Burkina Faso, maanake ni mchezaji mwenye daraja kubwa au profile kubwa.
Yeah.
Diao ukimtazama kwa profile yake, umemfuatilia katika michezo ambayo amecheza, anaweza kuja kubato na captain wa Simba Mohamed Hussein.
Okay, Khadim Diaw uwezo huo anao, uwezo wa kumpa changamoto kubwa Mohamed Hussein. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Kuna technically, tactically, alafu kuna ya wasifu wake kama mchezaji. Tukianza na sababu ya tactically, Khadim Diaw ni fullback wa kileo. Mohamed Hussein ni fullback wa kileo na Khadim Diaw pia ni fullback wa kileo. Yes, atakupa uimara mkubwa katika zoni yake ya kujihami. Ana uwezo wa hali ya juu katika kujihami, kwa maana zoni yake ya ulinzi. Timu haina mpira, ana uwezo wa kurudi nyuma kwa haraka. Sharpness yake ni kubwa sana. Ana uwezo wa kukugarantii ulinzi wa kutosha. Lakini katika eneo la pili, eneo la kiungo, uwezo wa kupiga pasi upo. Eneo la mwisho ni eneo la kusababisha, la kutengeneza nafasi kule mwisho katika final third. Sio? Ni eneo ambalo Khadim utamuona ndani ya box mara kwa mara, kwenye box ya mpinzani utamuona yuko ndani ameingia. Yes, kwa hiyo hizi qualities kuja kuziangalia, unaona ndo fullback ambao wanafanya vizuri katika soko la leo. Fullback ambaye ni mzuri tu kwenye kujihami, kwenye box atokei, huyo quality inapungua kwa maana ya demand ya fullback wa aina hiyo, hata thamani yake inawezekana ikawa ndogo. Lakini Khadim ni fullback wa kileo. Na unapo Isaya utakuwa unamfahamu sana Ibrahim Keita. Tutakuja kupiga story yake hapa pia.
Ibrahim Keita.
Fullback wa kulia wa TP Mazembe ambaye kamaliza mkataba.
Mazembe.
Ibrahim Keita na Khadim Diaw wote ni national team player ya Mauritania. Sawa, Morabitus timu yao national team. Hawa ma fullback wanacheza kwenye mzani wa kufanana.
Yaani wote watakupa performance nzuri kwenye safu ya ulinzi, watakupa performance nzuri katika safu ya kiungo, watakupa performance nzuri kwenye final third. Ni mafullback ambao utawaona kwenye box, watakutengenezea nafasi, watakupa assist. Kuscore hawatokei sana, lakini nafasi watazitengeneza wakiwa katika eneo la mwisho. Sawa. Kwa hiyo ni Mauritania ambayo imeonekana kuwa hatari. Mauritania imekwenda mpaka katika AFCON kwenye kampeni ya msimu uliopita AFCON tuliona pia imefuzu.
Walifanya vyema kidogo.
Walifanya vizuri. Hii quality ya Mauritania inatokana, miongoni mwa sababu za Mauritania kuwa na timu bora ni kuwa pia na mahawa na mafullback wazuri katika eneo lao la ulinzi. Of course, Khadim Diaw kuna sometimes anapewa changamoto katika hilo eneo. Mohamed Ouedraogo sometimes anacheza katika lile eneo, lakini Khadim Diaw anapopata nafasi ya kucheza anakupa ile ile ambacho anakupa Ibrahim Keita. Sawa. Kwa hiyo ni fullback mzuri kwenye eneo la technical, lakini tukienda katika eneo la wasifu ni fullback ambaye ana experience ya kutosha. Yaani hapo tunajaribu kumlinganisha na Mohamed Hussein, na yeye pia ana experience ya kutosha.
Mohamed Hussein.
Kwanza ametokea kwenye academy bora kabisa, miongoni mwa academy bora katika kandanda ya Afrika Magharibi. Hapa anazungumzia Generation Foot. Generation huyu ni Mauritania, lakini amezaliwa Senegal. Kuna mji unaitwa St. Louis. Senegal na Mauritania ni mataifa yanayokaribiana, yani majirani. Senegal na Gambia, Gambia na Senegal ilikuwa nchi moja Senegambia, lakini Senegal na Mauritania pia ni nchi jirani. Kwa hiyo raia wengi wa Mauritania wamezaliwa Senegal ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo huyu amezaliwa Senegal na amecheza Generation Foot. Generation Foot ni academy kubwa ambayo imetoa nyota wengi akiwemo Sadio Mane, nadhani ametokea Generation Foot pia. Kwa hiyo wachezaji wengi wa Senegal wamepitia kwenye hii academies. Kuna academies mbili kubwa, ni hiyo pamoja na Diambars kwa pale Senegal. Hii Diambars iko Sali. Sasa huyu bwana ametokea kwenye Generation Foot kwa maana amepata misingi bora ya maandalizi. Akaenda kucheza Horoya Athletic Club. Horoya ni miongoni mwa timu bora kutoka Afrika Magharibi. Yaani leo hii tunapozungumzia timu bora kwenye miaka hii, takriban miaka 10 kutoka Afrika Magharibi, unazungumzia ASEC Mimosas, unazungumzia Horoya Athletic. Timu ambayo ametoka Musa Kamara Pinpin. Amecheza naye pale. Na alikuwepo pia kwenye kikosi cha Horoya kilikula goli 7 Na mnyama.
Goli 7 hapa na mnyama.
Alikuwepo Khadim Diaw. Sasa baadaye katoka Horoya akaenda kujiunga Hilal ya Sudan. Amejiunga na Hilal ya Sudani, yupo na timu imeenda kucheza Mauritania, yeye ni nyumbani kwao. Lakini wanacheza kule, ni fullback panga pangua kwenye kikosi cha Hilal. Hilal unapozungumzia greatest club of all time kwenye kandanda ya Afrika Mashariki na Kati, ndo Hilal namba 1. Sawa? Kwa maana imetuwakilisha vizuri kwenye misimu mingi, kwenye miaka mingi iliyopita huko nyuma. Sasa klabu ambayo inaonekana kuwa hatari zaidi ndio hii ipo na huyu mchezaji. Faris Abdallah apate nafasi ya kucheza, anacheza Khadim Diaw katika ule upande. Kwa hiyo upande mwingine anacheza Steve Ebuela ambaye ni Mkongomani. Kwa hiyo huyu bwana Khadim Diaw kwenye eneo la kiufundi tumemwangalia ni mchezaji mzuri, kwenye eneo la uzoefu tumemwangalia ni mchezaji mzuri pia, kwa sababu hata akiwa Hilal pia amecheza hii michuano ya kimataifa.
Bwana Mzinga, umemwelezea vizuri Khadim Diaw. Mimi nataka nifahamu kwa upande wa mkataba wake, anaondoka kama mchezaji huru ama Simba atalazimika kwenda kuvunja mkataba?
No, Khadim bado na mkataba na Hilal. Hilal ni miongoni mwa timu ambazo zinatoa mikataba mirefu. Kwa hiyo kuna mazingira kwenye mkataba wake, kuna kipengele cha kumruhusu kuondoka endapo kuna demands zitakuwa zimetimizwa kwenye mkataba. Kwa hiyo agent wake ndiye ambaye anashughulikia hii deal. Na Khadim Diaw hapa tumezungumzia tu kuhusu Simba. Hana deal Simba peke yake, ana deal pia na Algeria. Yes, anahitajika huko. Kwa hiyo kwa hapa wana Simba wakimchukua Khadim Diaw, manake kuna mazingira ya mazungumzo maalum dhidi ya Hilal inabidi yafanyike ili waweze kumpata Khadim Diaw. Kwa hiyo ni dili ambayo mwenyewe Khadim pia ni kuhakikishia tu anaitaka Simba. Mwenyewe Khadim Diaw.
Kwa udi na uvumba tunasema.
Yes, anahitaji kwenda Simba. Ilibidi aende Young Africans kwenye dirisha lile kubwa lililopita. Ilibidi aende Young Africans, lakini Young Africans walimweka pending kwanza kwa ajili ya Shadrack Boka Isaka. Yes, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, anakwenda Unyamani wanamhitaji Yes.
Wekundu wa Msimbazi. Bwana, mimi nikushukuru sana Gharib Mzinga.
Asante sana.
Bwana, tulikuwa tunamwangalia au tunamtazamia mchezaji Khadim Diaw, mchezaji kutoka Al Hilal ya Sudan ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya Mauritania. Kama unavyofahamu, kwao kulikuwa na matatizo ya vita na ni mchezaji ambaye anahusishwa kutua ndani ya Simba Sports Club, ni furubeki wa kushoto. Gharib Mzinga anakuambia ni furubeki wa kisasa, kaliba yake inaendana kama na Mohamed Hussein Tshabalala. Mpaka wakati mwingine tena tutakutana hapa hapa bwana. Muito obrigado. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, nilikuwa na Gharib Mzinga.